Moyo natafuta bila ubaya, usinitangazie vya ndani mama, na isije kuwa vita, sikufosu nipende, usisahau nilikupenda sana, siwezi kulipinga, unafahamu na ila nitunze yangu.
Hapa ndio kwa babu yako. Mimi ndio Tamtam Fuje Maji Michael Jigia.
Michael Jigila. Bwana, nimekuja kumtembelea babu yangu leo.
Sasa karibu sana. Huku ndio mimi ni mimi.
Ndo safi kabisa.
Wanaozungumza huwa wameazimwa mawazo.
Kwa babu kunaonekana kuna mambo mazuri.
Nikisimama hivi nikipumua hivi huwa najisikia raha sana.
Upo garden, upo garden. Naona babu ule umepanda ule ni ulezi au ni nini?
Mimea, chochote kinachostawi kwenye udongo ni mimea.
Ni mtama, mtama.
Sasa ukianza ulezi nini, yote ni mimea.
Sawa sawa. Na vitu umepanda vingi. Naona kumeshamiri, kumekuwa pazuri. Ana huwa anapenda kuwa mdadavu, mdadavu, mdadavu. Mjukuu wako tunajua anapenda kuwa na maswali maswali yangu kidogo.
Mwili wangu ni wangu, nachofanya ni mimi. Mambo kusaidiwa saidiwa ni uzembe.
Na jembe alimtupi mkulima.
Nitadondoka jembe, mkulima ataliokota. Jembe lenyewe kumokota mkulima, sawa?
Sawa kabisa. Kwa babu nimepata. Bana, ndio.
Alafu huku virutubisho, vitu vitamu, ngozi laini, sio ya kwenda saluni. Ngozi laini maanake kula vizuri, vizuri ni mimea.
Vitu vya shamba, vitu vya shamba.
Nikwambie, hizi ndio hizo mboga.
Sawa kabisa.
Nyama ni kitoweo kama cha samaki, kuku na mengine na kadhalika. Ndio maana wengine wanakula kenge. Na kusikia sikia nataka kuandamisha magoti yako. Nataka nini?
Mimi niseme jambo moja.
Acha woga.
Kwani kama wewe kama mzee mchakato kwani umeuonaje ni labda?
Ehe.
Sababu nisizungumzie mimi kama mimi kijana najua upande wangu naujua ni ule upande wa kutenda haki.
Upande wa mkono, upande wa mguu.
Upande wako wewe unasemaje kama mchakato kalivyokwenda? Maana naona kama umepagawa hivi.
Mimi mpaka sasa hivi mimi mpaka sasa hivi mwali.
Wewe ni mwali, unasubiri kushereka, unagombaniwa.
Nagombaniwa.
Yaani, huoni hata aibu kusema unagombaniwa?
Ile posa ya kwanza kule Kawe, bwana. Mafuta ya uwanja ya kutosha. Pwe!
Ikawaje? Unajua unanipa raha sana wewe mzee.
Alafu kule kwetu Kilimanjaro wale twiga walikuwa wanatembea tembea hivi, jamaa lina makengeza nalo dumbwe. Alafu lipiga gitaa kule.
Kwa mchakato wewe kwako unaona ni sahihi kabisa hivi.
Sikia? Lipiga gitaa kule. Likajiita eti Sugu au awe Sugu. He? Kumbe naogopa wanawake.
Chaji.
Sio chaji, maana yake kushnet. Samahani nimewakisha.
Sasa mimi mzee, labda nikwambie jambo lililonileta. Kama kijana wako nilipanga unishauri jambo moja. Tuna mpango wa kufungua ile ofisi yetu, kuhamasisha vijana wawe karibu, vijana wakae na kwa hiyo tuna plani nyingi na vijana wengi tunahitaji tuwaweke pamoja tufanye mambo yetu yale ya sanaa. Kuna wenzetu hapo na uchoraji, tunafanya video shooting, harusi, kitchen party, na tuna mpango wa uwashauri vijana ili waweze kukaa kwa pamoja washauriane kwamba haya maisha tunayokwenda nayo sio ya kurukaruka. Wewe unaonaje hili wazo letu mzee wetu?
Nikuone kwa jicho, nikuone kwa mdomo.
Nafikiri si heshima sana kuvaa miwani alafu unaongea na mzee. Ngoja basi nivue ili tutimize heshima. Hebu haya niambie, unalionaje hili wazo letu hili?
Wazo walioni, wazo usikilize.
Wewe umelisikiliza unalitafakari vipi yani labda?
Maana kama mpo mpo, kama hampo
Hatupo yani kama sijakuelewa.
mpo mpo, mnaingia mnarudi, mnaingia mnarudi.
Tupo tupo.
Mnaelewa sababu yenu?
Hatufahamu. Ndio maana ni
Hamjiamini na hamjawa tayari.
Okay.
Hizi nywele na haya meno ya kwanza hutoka, maana yake inakuwa hayajawa tayari.
Ndio.
Haya ambayo hayatoki maana yake tayari. Sasa wewe uko fungu gani?
Mimi nafikiri kwamba hapo niko kwenye fungu la haya ambayo unanisikiza kwa makini. Labda wewe hebu nichagulie niwe fungu gani kati ya hili ama fungu lolote.
Wewe ungependa uweje? Uwe bamia au uwe mchuzi?
Nafikiri niwe bamia.
Na kigugumizi cha tashi.
Niwe bamia. Ama maswali yako ni magumu.
Nikikutajia uwe wapi, nitakuwa na kuonea.
Uwe pale pale unavyojisikia, ila usije ukajisikia kuugua, utaugua kweli.
Sawa sawa. Hapo umeniacha njia panda. Hebu nifafanulie. Ni yani
Usikubali kuitwa mdhaifu na usiitikie udhaifu. Mdhaifu akigonga hodi mlangoni kwako, hodi, mwambie sipo, nimesafiri. Uko wapi?
Okay.
Niko pale pale utakaponitafutia.
Sawa sawa. Akigonga mdhaifu akigonga hodi, nimwambie sipo, nimesafiri. Niko pale pale.
Utakaponitafutia.
Mzee, kweli kukaa na wakubwa ni dawa. Nimefurahi sana ushauri wako na mawazo yako, lakini umetumia mifano sana kwenye, yani
Si ndio maana nywele hizi ya masharubu huota kwa zamu. Kwa hiyo yana
unasema unajua huu ulimwengu wa kambale mzee, yani kila mtu ana ndevu. Sasa lazima tusitumie
hivi, unadhani kambale huwa na ndevu zile zile?
wanasema ulimwengu wa kambale wenyewe wanavyosemaga. Sasa
Sasa wewe yaani kila chochote sawa sawa kwako ni hivi. Kambale kama kambale, ile ni umbile tu, ndevu ni mapambo.
Sawa sawa.
Sasa kambale hajapambwa, ni umbile tu. Ndio maana jike na dume wote wana.
Bwana, mimi ninavyosikia eti ngedere mjini ameonekana amevaa suti. Haya maua maua naona yanapendeza sana na ni jambo zuri kupanda panda maua kama hivi. Unanifundisha hata mimi nitakapokuwa ninafika umri kama wako, nitakuwa ninapenda kupanda maua na kulimalima. Babu, nafarijika sana kutembea.
Mbona roho yako inaelekea inadunda dunda? Au una kasafari?
Aidundi, nimefurahi na nimetaka nikuage.
Au ndio unaniaga? Au unaniaga?
Ndio nimetaka nikuage hivi, nikasema mimi ndo nataka nikuage hivi.
Wapi basi? Wapi basi mjukuu?
Unajua nilikuja kukutembelea tu mara moja. Sasa muda nao, time is money.
Sawa, ni kweli.
Wazungu wanasema time go money money and time is money.
Achana lugha za wajinga.
Nakuaga.
Wapi sasa?
Na kidogo naenda kutembelea hapo wakina nani, rafiki zangu wale wakina Juma Man Kidope kwa Mpalange tena.
Kwa Mpalange, kwa Mpalange.
Kutoa moyo natafuta bila umaya, usinitangazie vya ndani mama, na isije kuwa vita, sikufosu nipende, usisahau nilikupenda sana, siwezi kulipinga, unafahamu, na ila nitunze yangu